Ricardo, wewe ni kaka
Au Inzaghi.
kaka mkuu wa familia.
Nashukuru.
Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na
Platnumz.
Idi Santos.
Eddy Santos, sio? Wewe ni kaka yao na
Ndio.
Lakini pia Juma, usisahau tunamzungumzia CEO wa Wasafi Media Channel.
ya sio Wasafi. Miongoni mwa vitu ambavyo
Kwa wasilolijua labda.
Sivipende.
umebarikiwa ni hekima. Watu wengi wanakupenda kwa hekima na busara zako, pamoja na kuwepo kudumu kwenye ndoa, yaani wewe uabudu zinaa. Umenielewa vizuri?
Sahihi Juma, Juma uko sahihi sana.
Interview nyingi ambazo tuwaga tunazisikia na kuona, hata hapa juzi Zuchu alipita katika Mashamsham, miongoni mwa vitu ambavyo amekuwa akivipigania labda kuomba shufaa, kuomba anahitaji Diamond amuoe kwa
Nashukuru. Ndio.
Amstiri.
sababu ameshakaa sana kwenye maisha ya uchumba na vitu kama hivyo.
Muda mrefu.
Anataka stara.
Watu wengine huwa wanamtafsiri kwamba ni king'ang'anizi, anang'ang'ania ndoa, mwanaume hayupo tayari kwenye ndoa.
Ndio.
Ulishawahi kukaa chini na mdogo wako na kumsihi kwa kile ambacho Zuchu anakihitaji kuwa mke kwake,
Kwanza
au unaona wakati wake wa kufunga ndoa bado hujafika mdogo wako?
kuna umri akifika mtoto wa kiume, kuna umri wake afikiri akiwa katika mikono ya wazazi ndio anaweza akapangiwa nini afanye. Lakini akishakuwa mkubwa sasa ni ngumu sana kumpangia mtu alichonacho katika moyo wake. Mimi ni mtu ambaye mara nyingi ninapoingia katika mahusiano ya mtu huwa naheshimu, kwa sababu mimi sina mahusiano na naga na mipaka yangu, huwa naheshimu.
Ndio.
Labda nitatumika sio sehemu ambayo niko na mtu labda wamezozana, unamwangalia huyu mtu yupo kundi gani? Kundi la kumhitaji mwenzie. Basi mimi nitatumika tu. Kuna msemo mmoja anasema Waswahili, linalopumua ni tumbo.
Ndio.
Makalio hutumika kama speaker.
Kama spika eh.
Nzuri. Kwa mimi nitakwenda kutokana na kile ambacho mtu anachokihitaji. Unajua kwanza tuiangalie ndoa, Juma. Ndoa ni nini? Ndoa si jambo la kujaribu, Juma. Alafu ndoa si kitu kama watu wanavyokichukulia.
Juu juu.
Ndoa ni njia ya mja kuwa karibu zaidi na Mungu wake. Unajua mpaka unapoamua kwamba naoa, sio uridhishe watu.
Wewe ufurahishe watu.
Nifahamuni vizuri, yani hapa simsemi mtu.
Ndio.
Hapa naelimisha watu wafahamu hii maana ya ndoa.
Na ndio darasa tunaitaka, na ndio maana tukakuita.
Yani mtu bana anapoamua kuoa, maana yake anaamua sasa kuachana na tabia zake zote na mambo yake yote mpaka kuwa mume.
Anakuwa baba, anakuwa mume,
Na mwanamke naye aachane na mambo yake yote awe mke. Hiyo ndio maana ya ndoa.
Ndoa.
Lakini kuoa alafu bado unataka kuendelea na mambo yako, basi hiyo ndoa sidhani kama itadumu.
Itadumu.
Tumeona vijana wengi hapa wanaimba muziki wameoana, mwisho wa siku mwisho wa siku inaonekana ndoa sio mbaya.
Chali. Na ndoa nyingi za wanamuziki waga asilimia kubwa hazidumu.
Kwa sababu tunaoana, mtu anaoa kwa sababu Mwijaku kaambia aoe.
Hazidumu.
Ndio.
Yani hapa nioe Mwijaku anisifie nimeoa.
Ameoa.
Nimeoa.
Ndoa iko namna hiyo.
Au watu wa mitandao wamsifie ameoa.
Ndoa iko namna hiyo. Ndoa ni kuachana, yani mtu mpaka anaamua kuoa ni kuachana na mambo yako yote. Mfano hai. Mfano mimi nakumbuka zamani tulikuwa akioa rafiki yetu tumempoteza maskani.
Atokei kabisa.
Tafsiri hiyo.
Yaani shughuli imeisha. Maana tena yeye mkimwona maskani kapita na mkewe. Wameenda kununua ice cream Baharesa au moja kununua chips pale Kongo Bar.
Tena za juu juu.
Lakini yani mpaka tunasema shughuli imeisha. Kama akija maskani basi hiyo kwa nini, kwa dharura maalum. Tena nataka labda nusu saa shughuli imeisha na wai wapi?
Anakimbia mbio nyumbani.
Hiyo ndio maana ya halisi ya ndoa. Lakini sasa ndoa nyingi za siku hizi zimekuwa kwamba tunaoana kwa kuwa kwamba yani huyu yani nioe labda fulani si kakataka kakasema hivi, sasa mimi naoa, nimuonesha mimi sasa naoa.
Naweza kuoa.
Nioe kwa kuwa labda msanii fulani kaoa, na mimi nitafanyaje?
Nioe.
Nioe.
Ndoa iko namna hiyo. Sasa unapoona mpaka mtu mfano anakuwa na kigugumizi mwenyewe, si ndio? Yaani mfano ana kigugumizi kwamba afanye kheri fulani, huwezi jua yeye mwenyewe katika mamlaka yake ya kichwa nini anawaza, nini anapanga.
Ndio. Anawaza.
Labda anataka ndoa yake aje aoe akiwa mtu wa namna gani.
Okay.
Ushafahamu mzuri? Ushafahamu mzuri? Labda aje kuoa kuwa akiwa mtu wa namna gani. Labda akashaona mwenyewe labda future yake ya kuoa ni kufika hatua gani, kiasi gani. Lakini huyo mtu mwingine anayeambiwa aoe haishai kutamaniki sana kuoa.
Hata huyu mwenyewe ambaye ubibi asichokijua alishai kumtamani pia mwenyewe pia kuoa.
Mm. Mm.
Kuna nyakati inakujia matamanio, kuna nyakati inaondoka matamanio, kwa sababu unaangalia namna nini, labda yani wakati gani na muda gani labda ni sahihi kwako kufanya hicho jambo la kheri.
Mm. Inaondoka matamanio. Mm.
Kitu.
Na kingine labda watu wasichokifahamu, jambo lote lile ambalo wewe ushalifikia maamuzi nalo, kwamba mimi Juma ushaamua kwamba sasa nataka kuoa, si ndio?
Mm. Kuoa.
Hata kama una girlfriend wako lazima naye afikie hayo maamuzi.
Mm. Mm.
Okay.
Ushaona nzuri kwamba sasa na yeye kwamba sasa na mimi nipo tayari kuolewa.
Mhm.
Kuolewa.
Ulishawahi kukaa na Zuchu kuzungumza naye juu ya swala ambalo yeye analitamani kwake kuwa mke wa halali wa mdogo wako Diamond?
Mimi niliongea naye nikampa tu aya moja iliyosema wama tashauna ila an yasha Allahu rabbul alamin.
Mm.
Mwenyezi Mungu anasema yeye mwanadamu afanye jambo isipokuwa mpaka atake Mola wenu
Mm.
Wapi?
mlezi.
Mle.
Ukiona jambo linashindikana, ndio basi kwa Mungu pia halipo tayari.
Mm. Halipo tayari.
Halipo tayari.
Ukiona jambo limewezekana, ujue kwa Mungu ile jambo lipo tayari.
Shaandikwa.
Unajua ukishughulisha, yani unajua kuna vitu ukishughulisha kutumia akili ya kibinadamu itakuchosha.
Mm. Mm.
Kuna wakati unatakiwa uenjoy moment yako.
Ndio.
Yaani kwamba moment yangu, unajua unaweza kuona wakati mzuri usione kama ni mzuri.
Mm.
Saa nyingine labda unahisi kama kuna kitu fulani kimekosekana.
Mm.
Kumbe kwa wakati ule wewe enjoy, kwa sababu unasema maji ukishaamua kufanyaje?
Kuyavulia nguo.
Kuyavulia nguo.
Shauti ya
Dumbukia wewe.
Oga.
Oga.
Yes, no doubt.